ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Tukiendelea na miujiza ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, tumefikia muujiza wa sita katika miujiza aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam, sujudul ba'iri linnabii sallallahu alayhi wasallam, ngamia kumsujudia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wanqiyaduhu lahu, na kutii amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika miujiza ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni ngamia kumsujudia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kadhalika na kutii maamrisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ya Anas ibn Malik qal kana ahlu baitin min al-ansar, kulikuwa na familia moja ya maansar, lahum jamalun, wako na ngamia pale nyumbani, yasnuna alayhi ay yasquna alayhi, wanamtumia ngamia yule katika kulimia na kunyunyizia mimea. Huu ni ulimaji wa zamani. Ukiwa kuna kisima, yule mnyama anafungwa kamba au anafungwa kile kidude cha kuchotea maji, so analetwa karibu, kinashuka chini, kinachota maji, kisha anapigwa yule mnyama, anatembea huku akivuta kile chombo, kija karibu, unachukua unamiminia mimea. Huo ni uvutaji wa zamani. Ama ile ya kuzunguka ule mnyama, unafunga kitu kinashuka kule chini, alafu kipiwa huku juu, ya anazunguka ule mnyama, kile kitu kinapanda juu, hakadha. Unyijazi wa zamani huu. Kwa hiyo kulikuwa na familia moja ya Ansar, wako na ngamia, wanamtumia katika ukulima, kumiminia mimea yao maji, kunyunyizia maji. Lakini kuna siku moja, innahu istas'aba alaihim, kuna siku moja yule ngamia akagoma, ikawa hataki kutumika tena. Famanaahum dhahrahu, hataki kupandwa wala kutumika kwenye kunyunyiza maji, amekataa kabisa. Innahu istas'aba alaihim, siku moja yule ngamia ikawa uzito kumtumia. Famanaahum dhahrahu, pia kupandwa ikawa hataki yule ngamia kabisa. Basi ile familia wa innal ansar jau ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wakaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qalu ya Rasulallah innahu kana lana jamal, sisi tuko na ngamia kule nyumbani, nasni alayhi, tunamtumia kwenye makulima, kwenye kunyunyizia mimea maji, lakini innahu istas'aba alaina, lakini kuanzia juzi hivi karibuni yule ngamia akawa mkali, hataki kupandwa wala kutumika. Wa mana'ana dhahrahu, hataki kutumika kabisa, amekuwa mkali, hasogeleki tena, wala mtu kumpanda hataki. Ile famili ikamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, waqad atisha zar'u wan-nakhlu, hali ya kuwa mimea yetu ina kiu, inakauka saa hizi. Maana tulikuwa tunapiga maji tunamiminia mimea yetu, lakini saa hizi ngamia yule hataki tena kutumika. Sasa mimea imeanza kukauka, ya Rasulullah, tufanyeje? Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala ashabihi, Mtume akaambia wale waliokuwa kwenye hadhara, humu simameni, twendeni huko tukamwone huyo ngamia ambaye amekuwa mkali, hataki kutumika kabisa. Humu simameni, twende huko. Faqamu, ile famili na masahaba na mtume mwenyewe wakasimama wakaenda mpaka huko. Fadakhala alhaita albustan, mtume alipofika akaingia kwenye lile shamba. Waljamalu fi nahiyatin, na yule ngamia huko kando kule amekaa. Ile familia hasogeleki kabisa, ni mkali, hataki kupandwa. Mtume alipoingia kwenye ile shamba, yule ngamia alikuwa kando kule kabisa. Famasha nabiyu nahwahu, mtume akaanza kutembea kumfuata yule ngamia ambaye ni mkali, hataki kusogelewa tena. Faqalat al-ansar, ile famili ya maansar wakamwambia Mtume, ya Rasulallah, qad sara mithla al-kalbi al-kalib, huyu ngamia tabia zake zimekuwa tabia za mbwa mkali, Anauma huyu. Kwa hiyo usiende hivi hivi ya Rasulullah, kwa makini. Huyu ngamia amechange, hataki kutumika, amekuwa mkali. Kad sara mithla alkalbi alkalib, kama mbwa koko yule. Mbwa kawaida unamfuga yule, then akabadilika akachange tabia yake, anauma watu, anashambulia watu. Sasa huyu ngamia akawa design hiyo. Sasa wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anatembea anaenda, hii family ikamwambia, ya Rasulullah, kuwa makini, huyu ngamia tabia zake zimechange, anashambulia, si wa kawaida. Ay sara mithla alkalbi almas'ur, amekuwa mfano wa mbwa mshambuliaji, desturi yake ya kawaida haipo tena. Wa inna nakhafu alayka sawlatahu, tukuchelea ya Rasulullah ugomvi wake huyu, asije akakushambulia ya Rasulullah. Kwa hiyo nenda, lakini kuwa taratibu, amebadilika huyu ngamia. Faqala, Mtume akaiambia ile family, laisa alayya minhu ba'sun, siwe na wasiwasi, huyu hata nifanya lolote, msiwe na wasiwasi. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa yatembea akimsogelea yule ngamia. Falamma nadhara aljamal ila rasulillah, yule ngamia alipomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam yuaja, akbala nahwa, yule ngamia akaanza kutembea kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatta kharra sajidan, yule ngamia akaja mpaka karibu ya Mtume akamsujudia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatta kharra sajidan, akasujudu baina yadayhi, mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kwamba alikuwa ni mkali, hashikiki, anashambulia. Mtume alipofika pale, yule ngamia akatembea akaja kwa Mtume akasujudu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliposujudu, fa akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallama binasiyatihi, Mtume akashika zile kamba zake vizuri. Adhalla ma kanat qattun, akawa mnyonge mdhalilifu kabisa, makini. Baada ya kuwa alikuwa ni mkali hashikiki, alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kusujudu, Mtume akashika zile kamba zake, yule ngamia akawa mpole baridi kabisa. Hata adkhalahu fil amal, akamshika yule ngamia akatembea na yeye akamuingiza kwenye shamba aendelee kunyunyizia mimea. Suqya albustan. Yule ngamia alipopelekwa na Mtume akaanza kufanya kazi, wakaanza kumtumia ile family. Ile family wakashangaa sana. Faqala lahu ashabuhu, wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, hadhihi bahima, wanyama hawa la taqil, hawana akili, hawana akili hawa, lakini tasjudu laka, mnyama anakuja na kusujudia wewe. Fanahnu ahaqu an nasjuda laka, sisi tuna haki ya kukusujudia wewe. Kama mnyama ambaye kwamba hana akili lakini amekuja kusujudu mbele yako, basi sisi wenye akili binadamu tuna haki kukusujudia wewe Mtume. Qala, Mtume akasema, la yasluhu libasharin an yasjuda libasharin, haijuzu, si sawa kwa kiumbe kumsujudia kiumbe, hilo halipo. Kwa hiyo binadamu si ruhusa kumsujudia binadamu mwenzake. La yasluhu libasharin an yasjuda libasharin, si sawa, si suluhifu kwa kiumbe kumsujudia kiumbe mwenzake. Walau salaha, na lau kama lingefaa hilo la kiumbe amsujudie kiumbe, basi libasharin an yasjuda libasharin la amartu almar'ata, ningemwamrisha mwanamke an tasjuda lizaujiha, amsujudie mumewe. Ingekuwa kiumbe anaruhusika kumsujudia kiumbe mwenzake, basi ningeamrisha mwanamke amsujudie mwanamume min idhami haqihi alaiha, kwa sababu mume ana haki nyingi kwa mkewe. Kwa hiyo kama kiumbe ana haki ya kumsujudia mwenzake, basi ni mwanamke amsujudie mumewe. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataa suala la kusujudiwa, kwa sababu sijida ni ibada, hufai kumsujudia mtu yoyote. Na lau kama lingewezekana, basi ingekuwa bora zaidi ni mwanamke amsujudie mumewe kwa ile ihsan anayomtendea, zile fadhila. Kwa hiyo angekuwa na haki zaidi. Kwa hiyo huu ni muujiza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ngamia huyu kuja kumsujudia Mtume sallallahu alaihi wasallama na kuwa mtiifu baada ya kwamba alikuwa hakubali chochote. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika muujiza aliopewa ni muujiza kama huu, mnyama huyu Ambaye kwamba hana fahamu, hana akili, lakini kuja kumsujudia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Takoma hapa. Subhanakallahumma bihamdi, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.